Yeah, mi naitwa jina langu kamili naitwa Simba Lameck. Yeah, Simba Lameck. Sio Simba wa Polini au Simba Diamond, naitwa Simba Lameck. Hiyo ni real name yangu na ndio founder CEO wa The Lion Ink Tattoo, lebo yangu, kampuni yangu. Yeah.
Nimekaa na founder CEO mwenyewe.
CEO.
Si.
Mfanyakazi pia mwenyewe.
Okay, founder CEO uliyemchora tattoo Kajala, uliyemchora na umekuwa viral sana siku ya leo. Kabla ya kufika kwa Kajala, natamani kwanza kujua watu gani ambao umeshawachora na uko free hata kuwataja wasanii na watu wa kawaida ambao maybe anaweza kawa famous pia.
I say nikianza kulist bro toka 2015 hadi leo. Naomba siku mbili tena, yani tuwe tunaongea kwenye mic na kamera kama hivi. Yani nitatumia muda mrefu sana nikianza kulist.
Umesema tangu 2015 ni muda mrefu sana, lakini kabla ya kuanza tattoo inamaanisha kuna issue zingine ulikuwa unafanya.
Yeah, sure.
Ilikuwaje ukajigundua kwamba bana, mimi naweza nikamchora mtu tattoo na kwenye mwili wake kile kitu anachokitaka nikakipata kama kilivyo?
First of all, mimi ni artist. Yani out of tattoo artist, ni artist. Mimi naweza nikasketch nikachora. Na hii talent yangu niligundua toka nikiwa mdogo. Yani ile niko primary, nilikuwa ni mtu ile michoro michoro naweza nikachora. Shule sijui kuna event fulani hivi vya kuchora chora, nachora kwenye competition za kuchora chora, mimi nachora afu nawabutua. Umeelewa kwa kitu? Hata Orevo nikapanda nayo, nikapiga piga sana. Yani kuna mwanangu mmoja anaitwa Saidi Ali. Huyo nimeschool naye Olevo. Ilikuwa siku ya Talent Day. Akanambia, mwanangu, hebu nichore kama Lil Wayne kipindi hiko Lollipop Amili Amili ndio ile kama unajua zile sana ni nikachukua mark pen nikapita naye. Umeelewa kitu? Nikamchora, lakini mimi nilichukulia just for fun tu. Si unajua hiyo kitu? Nikaja nika graduate 2014 chuo. Baada ya kugraduate nikaajiriwa, nikafanya kazi, nikaacha kazi.
Kwa ajili ya tattoo.
Hapana. Mimi mwenyewe tu niliamua kuacha kazi, nikatafuta tena kazi nyingine tena nikafanya, nikaja tena ile kazi na nikaacha. Nikaingia kwenye ulimwengu wa tattoo na watu walinicheka sana. Yeah, sure.
Na faida tattoo, kwa sababu ukiniambia umeacha kazi afu na una feel proud, lazima kuna watu wanaweza kuwa wanasema brother anaacha kazi afu unaenda kwenye tattoo, ana inspire nini watoto?
Bwana, kitu kinachoitwa art. Art ni kitu ambacho variable. Yaani kitu chenye thamani kubwa kuliko unavyofikiria. Wachache sana wanaoelewa vitu kama hivyo. Nikisema Paula mmoja hapo.
Naelewa.
Yaani ni mtu ambaye amethamini art.
Okay.
Umeelewa? Yaani thamani ya art ni kubwa sana kuliko ni watu wanavyochukulia. Mtu akichukulia tattoo anachukulia kitu fulani ambacho naweza kupata.
Rahisi rahisi tu.
Bro, unajua ni mwili, huu ni mwili.
Yeah.
Unajua yeah, haifutiki unajua.
Mwili sio kama karatasi. Yeah.
Kufuta ndo kama hivyo unafanya tena vitu vingine kama alivyofanya Madam Kajala.
Okay.
Umeelewa kwa kitu? Alafu pia unajua huu mwili ukileta masiara ndio umeharibu mwili wako. Ukileta masiara umepata magonjwa kupitia mwili wako. Kwa watu hii inawapa watu ambao hawathamini art. Umeelewa? Tattoo is very expensive bro. Na ndio maana unakuta watu wengi wana mitattoo haieleweki mibaya mibaya sababu wanachora cheap.
Leo umekuwa viral sana sehemu tofauti tofauti, hususan Instagram. Peji nyingi zimekuzungumzia, peji nyingi zimetamani kukufahamu. Nikasema sio mbaya, Bora Media pamoja na Mwendokasi tukufikie tuweze kukufahamu wewe ni nani, ilikuwaje mpaka unamfikia Kajala na kubadilisha ile hechi na kuwa bonge moja la ua ambalo watu wengi wamelizungumzia vizuri na wamelipenda.
Kwanza nashukuru sana kwa watu kwa appreciate na kulipenda, kwa kupenda ile kazi niliyoifanya kwa Kajala. Sio lile tu, nimefanyia kazi na yani kazi zaidi ya moja ambazo zitaonekana tu kwa Kajala. Umeelewa? Mimi naamini zitaonekana one day, sio leo, sio kesho, lakini siku tu itakuja kuonekana na ijulikane kwamba The Lion Ink Tattoo ndo amefanya ile kazi. Umeelewa? The point kwamba mimi nakutana na Kajala ni connection kubwa imetoka kwa mwanae Paula. Ya, na ndio mtu pekee ambaye alinicheki. Bwana, nahitaji tufanye kazi A B C Z, tuka negotiate. Ya, inawezekana, inawezekana, tuka negotiate. Bwana, kazi zako hii na hii na hii inabidi kiasi fulani. Madam akatia kabisa mzigo, yani ile bila yani wewe mwanangu, mimi nataka unifanyie mamangu kitu kinachoeleweka. Yeah.
Haikukupa ugumu kwa sababu mtoto ndiye aliyekutafuta badala ya ambaye amechora tattoo mwenyewe?
Unajua when we be coming to the family, tunapokuja kuongelea swala la familia, Unajua mimi mwanangu anaweza akanipresent mimi. Si unanielewa vizuri? Mtoto wangu anaweza akanipresent mimi. Akisema mimi, let's say kama mimi sitokuwepo, ukaja nyumbani kwangu akikwambia baba amesema, utafanya kwa sababu yeye amenipresent mimi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi niliamini 100% na pia nilikuwa naamini kwamba naenda kufanya na mtu fulani ambaye ana uhitaji na kile kitu cha kulipwa before kikanipa nguvu zaidi.
Niliwahi kuzungumza na tattoo artist mmoja, tulikuwa tunamfahamu Poro Tattoo, akawahi kuniambia kwamba nyinyi watu wa tattoo kabla ya kumchora mtu waga mnamuuliza umedhamiria kuchora hiki kitu na una uhakika nacho? Kabla ya kumchora Kajala na kwani kuiondoa ile hechi, ni vitu gani kwanza ambavyo mlivizungumza kabla ya kuja kuanza kumchora tattoo?
Unajua mimi sio mtu wa kwanza kuichora ile tattoo. Ningekuwepo wenyewe tattoo artist tunasema kiwanja kipya ndo napewa nichore ramani nijenge na msingi nini na nini, ndo ningeweza kumuuliza maswali. Let's say kama aliyemchora ile H alitakiwa kumuuliza kwamba are you sure, kweli umefikiria day before hujachora hiki kitu? Sababu umeona kama Paula, mtu kama Paula amenicheki jana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko planned. Na leo tukamake appointment asubuhi by mida ile mliona mtandaoni vitu vimetaradadi, ndio muda ambao tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kisha be planned na nilichokifanya mimi kwenda kukamilisha tu jukumu langu. Ila light kama ingekuwa tattoo mpya ndio nataka, let's say nataka kumchora mtu, lazima ningemuuliza are you sure? Unaamini kabisa umemaliza na ndio umeamini kabisa hiki kitu unajua kinaishi, umeelewa? Yeah.
Wakati ile tattoo, yani umefika pale kuonana nao unahitaji kuchora tattoo, walikuwa kwenye hali gani? Kwa sababu mimi let's say labda nina tattoo hapa afu ni ya ex wangu ambaye oya huyu ex ashanizingua, na naweza nikawa naichora afu nina mahasira mengi, yani namkasirikia. Wakati umefika sasa unaonana na Kajala akiwa na mwanae, walikuwa hapo kwenye hali gani hasa?
Wakati nimefika kwanza nilipokelewa vizuri sana. Yani nilipokelewa like unajua umeona let's say kama unampokea msanii kuja kwako, si unanielewa kwa kitu, yani you feel yani yeah, so special, yani wameni treat so special. Of course ikapata kofia. Unajua maisha fulani, unaishi maisha ya kizungu sana ama mambo mengine maisha yao pasa, unaelewa? Kwa kama hivyo, yani walini treat the way ambao mimi mwenyewe nilifeel kufanya kazi, na ndio maana hata uliona niko comfortable kufanya kazi. Kama uliangalia vizuri ile video, yani nimetulia, nimerelax, yani niko kama hivyo according mapokezi yao walionipokea. Yeah.
Lakini wewe ni mmoja ya watu ambao inasemekana wewe ndio uliyemchora tattoo Rayvanny. Na unasema kwamba Paula ndo mtu amethamini sana kazi yako. Yaani nikikusikiliza mwenyewe unafurahia sana kufanya kazi na Paula. Kwa Rayvanny ilikuwaje? Mpaka tukianzia kwanza mpaka mmekuja kufanya kazi pamoja na malipo yalikuwaje?
Malipo ya Rayvanny. Nisiseme uongo, yule jamaa na appreciate bro. Vanny Boy Chui, salute.
Mchora tattoo ipi pale?
Nilimchora Next Level Music na pia ile management yake ile Robi One, na unajua mfuko wote umetoka kwenye Next Level Music, na kama ukitoka Next Level Music unajua ni nani kautoa. Unaelewa kwa kitu. Kwa hiyo niliondoka na kibundo of course. Yeah, hata kama nisingefanya kazi mwezi mmoja, mimi ningeishi tu na familia afu tungecheka sana. Yaani hata vyupa tungegonga cheers fresh tu.
Sasa, unajua nimezungumzia Rayvanny nikaja kwa Paula, it's a family. Hawa watu tunafahamu kama ni familia. Ina maana hiyo Rayvanny ndo alikutafuta ndipo ukamrekebishe Kajala, au Paula ndo alikutafuta yeye?
I say to be honest, Paula mimi ndo amenitafuta. Na katika situation amenitafuta sikuona kabisa kama kuna mkanganyiko, mwingiliano wa Rayvanny na Paula. Mimi sikuona, yani sikuonyeshwa hata ile picha kama basi kuna picha hapa katikati Rayvanny ameingia, hapana. Yani unajua amekuja front, amemake vitu front, amemaliza mwenyewe, amekuja mwenyewe, unaelewa, umenielewa vizuri, yani kila kitu kasimama mwenyewe. Kwa hiyo kama kaweza kusimama mwenyewe, kwa mimi sijui behind yake yeye kuna nani. Umenielewa? Inawezekana mama yake mwenyewe. Yeah, sure.